So hapo ambacho unatakiwa kufanya ili uweze kufanya mauzo, jambo la kwanza unaweza ukatumia message, ambapo hiyo message unaweza ukatuma kwenye magrupu ya Facebook au WhatsApp, sawa? Hiyo njia ya message. Kwa hiyo unaweza ukawa unatuma kwenye WhatsApp au ukawa unatuma kwenye Facebook. Facebook kuna magrupu mengi sana. Facebook kuna magrupu mengi sana. Unaweza ukawa unatuma huko. Kwa hiyo message yako unaweza ukawa umeandika hivi. Aina ya kwanza ya message unaweza ukawa umeandika hivi. Mfano kama unadili na changamoto ya vidonda vya tumbo, unaandika nawasaidia watu wenye changamoto ya vidonda vya tumbo kupona kwa siku 8 tu bila kutumia madawa yenye kemikali. Kwa msaada piga namba hii. Unaandika nawasaidia watu wenye changamoto ya vidonda vya tumbo kupona kwa siku 8 tu bila kutumia madawa yenye kemikali. Mmeelewa? Sasa hii meseji haijalishi unadili na bawasiri, unadili na kisukari, unadili sijui na homa ya ini, kokote kule inafanya kazi. Mimi nishaitumia sana. Kwa hiyo meseji hiyo utakuwa unaishare. Unapanga muda, unaishare labda asubuhi kwenye magrupu kadhaa, unaendelea na mambo yako. Utakuwa unashangaa tu upo busy hapa, mtu anakupigia simu, aisee, niliona ujumbe wako sehemu fulani, anaanza kuelezea shida yake pale. Kwa hiyo utatafuta na magrupu pia ya Facebook. Facebook pia kule kuna magrupu mengi, unaingia tu una search Facebook groups za afya wanazileta pale, au za nini, za wajasiriamali, sijui za nani, zozote una join kule, huko unakuwa una share. Umeelewa? Usipojitangaza huwezi kuuza. Ukiona mimi nauza jua najitangaza kuliko wewe. Umeelewa? Ukiona mtu anauza sana, huyu anajitangaza sana. Kuna mfanyabiashara anaitwa Nifa, mnamfahamu? Nifa mnamfahamu? Nifa, au mfahamu Nifa? Huyo huyo mdada. Kwa nini umemfahamu? Anajitangaza sana. Issue sio anavyoviongea, issue ni anajitangaza sana. Kwa sababu kuna siku anaweka vituko, kuna siku anaweka pointi, kuna siku anaweka kulia mapenzi, lakini hivyo hivyo unamfahamu. Kwa hiyo pale cha kujifunza kwa yule ni kwamba yeye kila siku anaposti, hawezi kukosa cha kuposti. Kimekosekana kabisa ataweka hata anacheza. Ili mradi kutengeneza engagement, watu wamzoee, wasichoke kufuatilia akaunti yake. Na ukiangalia kitu kingine, haweki vitu vya aina moja kila siku. Ataweka leo msiba, kesho kuna sherehe. Ataweka kesho siku na kuinfluence watu, kumotivate, kufanya nini, anachanganya changanya. Sasa wewe kwenye afya pia ni hivyo hivyo. Usitoe elimu kila siku, siku nyingine toa ushuhuda. Kanisani kwenye formula ni hizo hizo. Utahubiri, unaita watu wa kwanza sijui ambao wanahitaji kujiunga na kanisa, sijui utaita watu ambao wanahitaji shuhuda, sijui unatoa maushuhuda yako pale, watu ambao wamepona, wamefanyaje. Sasa na wewe ambaye unadili na afya, lazima hivyo vitu viwepo, shuhuda zinakuwepo pale. Shuhuda ndo zinazouza. Umeelewa? Hata uwe na fakti nyingi, stori za watu zinaweza zikauza story. Kwa hiyo sasa unaweza ukajifunza kutengeneza story. Ukawa una share story labda ya mgonjwa fulani aliwahi kutafuta labda mwaka juzi, alipitia changamoto fulani, lakini alipokutana na wewe ulikuja ukampa bidhaa fulani ikamsaidia mpaka leo amekuunganisha na watu zaidi ya 100. Naona una share story kama hizo, zinaongeza engagement kwenye hiyo kurasa yako au akaunti yako. Sasa tukirudi hapa kwenye point ya hiyo message, kwa hiyo njia ya kwanza itakuwa ni ya kuishare message ambayo inasema nawasaidia watu wenye changamoto fulani kupona kwa muda fulani. Hapo mtego upo kwenye hizo idadi ya siku, ndo mtego ulipo. Sio kwamba watu hawajui wataponea wapi, ila wanaangalia wapi nitapona haraka. Ndio maana nimesema utapona vidonda vya tumbo siku 8 tu. Ile 8 tu ndio inayouza, wala sio kusema nawasaidia wenye vidonda vya tumbo, kwa sababu matangazo yamejaa mtandaoni. Kwa hiyo wewe unaweza ukaweka hivyo. Sasa mtu atakuja anajiuliza, naponaje kwa siku 8? Hicho ndio kinachomfanya akutafute. Anapokutafuta wewe unamwambia ndio, watu mimi ambao wanawapatia matibabu wengi kuanzia siku ya 3 mpaka ya 5 wanapata matokeo. Hata hiyo nimeweka 8, nimeweka ni siku nyingi, kwa sababu shuhuda ninazo za watu wengi ambao wanapona kwa muda mfupi. Kwa hiyo kumbe inawezekana mtu yote ambaye akiwa serious akiamua kupata matibabu kutoka kwetu anapona bila shida yoyote. Umeelewa? Kwa hiyo mtu akija wewe hata kukwambia Nimeona mmeandika hapo matokeo siku 3 tu, ni kweli? Usiogope wala usionyeshe kuteteleka. Mwambie unapona bila shida. Inategemea na tunasema activeness ya seli zako au mwili wako wenyewe unapokeaje dawa. Kuna ambao wanapona hata siku moja wanapata matokeo. Na hapo unakuta mtu anaanza kukuamini hata kama alikuwa amekuja. Yaani kuna wale ambao anakuja kwa ajili ya kukushambulia. Yaani amekuja kwa ajili ya kukushambulia. Siku 8 vidonda vya tumbo mtu anaponaje? Huo ni uongo. Wewe tapeli, si nini? Unamsubiri, baadaye unamrudisha kwenye njia. Unakomaa naye, baadaye ananunua. Umeelewa? Sasa hiyo kwa message, kwa lazima pale kwenye siku weka siku chache, usiweke siku si 90, si siku ngapi. Labda mfano unasema nawasaidia wanawake kubeba ujauzito kwa siku, unaweza pale ukaweka labda siku 90, 60 au ngapi, hiyo haina shida. Kwa wale wanawake ambao wabebi ujauzito, nawasaidia wanawake kubeba ujauzito ndani ya siku 30 tu, ndani ya siku 90 tu, ndani ya siku 60 tu. Huyo mtu kahangaika miaka 5, ukimtajia 30 anaona ni michache, si ndio hivyo? Anaona ni siku chache. Kwa hiyo unaweza ukafanya hivyo, lakini kwa hawa wa magonjwa mengine haya, mtu labda ana shida ya sukari, huwezi ukasema siku 3 5, ni uongo. Hata kuamini. Ukimwambia siku 30 inaanza ku make sense. Ukimwambia siku 15 na kuendelea inaanza ku make sense. Kwa unaangalia nature ya ugonjwa ndio unaweka pale kwenye siku. Sasa ukija hapa kwenye message hii nyingine ambayo ndo kama hiyo tulioshare kwenye group, hiyo yenyewe unaiandika pale kwamba mfano mliomba namba za wataalamu wa afya. Hizi ni namba za wataalamu kutoka clinic ambayo wanasaidia kutibu watu kupitia, kwanza wanasaidia kutibu watu ukiwa nyumbani, unapata matibabu ukiwa nyumbani kwako kwa kutumia vyakula na lishe mbalimbali. Kwa watu wataenda kupiga hiyo namba sio kwa ajili ya kununua dawa, ni kwa ajili ya kupata hizo formula za kutumia nyumbani. Watu wanakwepa wasinunue dawa. Atakapokupigia akikuelezea changamoto yake, unamwambia naomba nikusikilize. Akikuelezea, unamwambia kutokana na ulivyonielezea hii changamoto yako, kwa ushauri tu huwezi kupata matokeo. Wewe ni lazima pia upate na tiba. So unaona, unamrudisha kule. Kwa nitakupatia ushauri, lakini kuna tiba ambayo itabidi nikupe ili upate matokeo mazuri, kwa sababu kwa ulivyonielezea changamoto yako inaonekana ni kubwa. Na sasa hivi ukizingatia vyakula vingi sio vya asili, hata wewe ni shahidi. Niambie ni chakula gani unatumia cha asili, nitajie. Anakuambia ugali. Naambia huo ugali, hayo mahindi yenyewe wanatumia mbolea za kiwandani ambazo sio samadi, wanapiga madawa kulia wadudu, mbegu zile ni za kisasa. Ndio maana ukipanda unavyokuja kuvuna hauwezi kupanda tena zile, nitakiwa ukanunue tena ambazo wametengeneza toka kiwandani ili upate mazao. Kwa unakuja ukuta vyote ni vya kisasa, hamna cha asili. Hapo huwezi kupona. Kwa hiyo changamoto yako ulionielezea hapa, mtu hapa anakuelewa, unamrudisha sasa kwenye dawa. Kwa hiyo sasa na hiyo tiba na ushauri itakuwa shilingi ngapi? Ndio mnaendelea na mazungumzo. Umeelewa? Sasa kwenye hiyo message ndio utaweka namba tofauti tofauti. Kama wewe una namba mbili, unaweza ukaweka labda pale homa ya ini ukaweka tiba yake namba fulani, bawasiri tiba yake namba fulani, kupata ganzi namba fulani. Kwa kama una timu unaweka namba labda watu timu yako pale labda watu kadhaa unaweka namba zao. Lakini kama unaweza hata kama una namba mbili unaweza ukawa unazipishanisha pishanisha. Unaweka ya kwanza ile labda ya Voda, Tigo inafuata, inafuata tena labda ya Voda inakuja Tigo, zisifuatane namba ile ile moja, ili mradi tu kumchanganya mtu. Kwa kumbe ni mtu yule yule mmoja tu. Kwa ukifanya hivyo inaweza kukusaidia pia kuongeza mauzo. Lakini tunaenda kwenye njia ya pili. Kwa hiyo njia nimesema unashare ni kwenye magroup, si ndio hivyo?
Ndio.
Unashare kwenye magroup. Tunaenda kwenye njia ya pili. Hii njia ya pili sasa ni ile ile ya kucomment, lakini hii una comment kwenye mitandao ya kijamii kama Instagram, kwenye comment zile, kwenye post zile za wasanii. Sasa hii kuna namna ya kuifanya. Hatua ya kwanza, hii ni njia pia ya kucomment. Andika njia ya kucomment. Ya kwanza nisema njia ya message, si ndio? Hii ni njia ya kucomment. Njia ya kucomment. Sasa kwenye kucomment hapa, hatua ya kwanza unaenda kuzifollow zile au vyombo vya habari kama Wasafi, unawafollow. Unafollow Wasafi, Una follow Clouds, eh? Unawafollow kwenye Instagram. Instagram ndo wanaposti sana. Unawafollow Instagram. Unafollow Wasafi, unafollow Clouds, unafollow sijui TVE, media zote kubwa, kwa sababu wenyewe hawajibu comment. Umeelewa? Unawafollow wao kwenye kila post yao huwa ina trend, kila post huwa ina trend. Kwa hiyo mfano kama Wasafi wakiposti, lazima post yao ina like nyingi, inakuwa na comment nyingi, ina wafuatiliaji wengi. Lakini kuna ile ya kuangalia pia hawa watu maarufu ambao wanakuwa wana trend msimu fulani. Mfano sasa hivi akiposti huyo mtu anaitwa Polepole, posti yake akiposti, wewe pale unaweka tangazo lako pale chini, tangazo lako pale, kwa sababu hana muda wa kujibu. Wewe unaenda kuweka ile comment yako ya kusema kwamba nawasaidia watu wenye shida ya vidonda vya tumbo kupona kwa siku 8 tu. Kwa msaada piga namba, unaiweka pale. Kwa mtu ameenda kusoma pale watu wanavyomshambulia Polepole, anakutana na hiyo, alafu muda huo hajala chakula, ana shida ya vidonda vya tumbo ndo vimechachamaa. Hiyo namba anachukua achukui? Kwa hiyo pia inafanya kazi. Mimi nilishaitumia sana. Mtu ana shida ya bawasiri, muda huo anafuatilia comment pale za umbea, amecheka amecheka, baadaye anakutana na message yako pale, nawasaidia watu wenye shida ya bawasiri kupona kwa siku 10 tu bila upasuaji. Bawasiri lazima uweke bila upasuaji. Wanaogopa upasuaji, bila upasuaji. Kwa msaada piga namba hii. Mtu anapita pale muda huo amekaa ofisini, kwa sababu wale wenye bawasiri hawezi kukaa sehemu moja muda mrefu, anakuwa anapata maumivu muda mwingine. Kwa hiyo hapo huyo mtu akiwa anapita pale ni rahisi kuweza kuchukua namba yako na kukupigia. Kwa hiyo njia pia inafanya kazi. Unatumia bando ukiwa una uhakika na unachokifanya, kwa sababu hapa nikisema hapa kila mtu atumie bando lake, unaanza kuogopa kuingia TikTok. Uongo kweli? Unaanza kuogopa kuangalia video za Insta zinakula bando. Hasa kama una iPhone ndo balaa. Umeelewa? Kwa sasa ukiwa una sasa hapo ni lazima uwe umetenga ratiba. Haitatokea tu automatic kwamba muda huu useme naenda kucomment. Unakuwa na ratiba. Sasa hiyo ratiba unawekaje? Njia ya kwanza, unaweza ukaturn on post notification za wale wasanii au hiyo media. Una turn on kwamba wakiposti tu utumie message. Hiyo pia ni kama ratiba. Umeelewa? Una turn on post notification. Hapo kwenye kuturn on ina maana unaingia unafanya hivi. Mfano kama Instagram, unaingia hii sehemu ya kusearch hapa. Una search hapa, mfano labda Wasafi au Wasafi. Haya, ngoja tuone hapa. Ukisearch hao Wasafi watakuja hapa. Wakija Wasafi kama hivi. Yeah. Itakuwa hivi ukisha search, ndio hivyo. Hapa juu kuna kalama kakuminya kanakuaga hapa kwenye kona hii hapa kwa ajili ya kuturn on post notification. Hapa kanakuaga hapa hivi. Ukifungua tu kimsearch yote kanakuwa hapa kama kakengele kanakuwa hapa. Mimi nishaweka ndio maana hapa kaonekana. Ila mtu hapa akijaribu sasa hivi kufungua ataona kuna kalama katakuwa hapa. Kale ukikaminya kanakuonyesha. Tuone mmoja afungue hapa. Search hapo Wasafi FM. Au bando ni changamoto. Mwenye bando basi tumie simu yake ambaye hajawafollow Wasafi tu. Mimi mwenyewe kwanza sijawafollow hata. Ila nilisha turn on post notification. Ngoja tuone niingie kwa hii. Ni wa search hapa. Aka hapa. Mnakaona aka hapa. Aka hapa. Sasa hicho kengele unakiminya hicho. Ukikiminya hivi kinakuletea hivi sehemu ya posti, ya story, sijui reels, ndio hiyo. Hiki hapa. Kwa hiyo pale kwenye posti utaminya kwenye posti kwamba kila watakapo posti huo unatumiwa ile notification. Kwa hiyo utaweka hapa kwenye all.
Mara nyingi inakuwaga kwenye most relevant. Wewe utaweka hapa kwenye all kwamba zote wakituma chochote uambiwe, upewe taarifa. Utaenda tena sehemu nyingine imeandikwa Reels, hapa kwenye Reels utafungua napo utaweka ikae kwenye all hapo. Kwa hiyo ikiwa hapo, kila watakapo posti video utatumiwa ujumbe, kila watakapo posti picha utatumiwa ujumbe. Umeelewa? Kwa hiyo hiyo itakurahisishia wewe. Jambo la msingi unakuwa umewasha data kila muda, uko busy unafanya mambo yako. Kwa hiyo baada ya kufanya hivyo, wakiposti tu unatumia notification. Kwa ukishatumiwa wewe ile message yako unakuwa umeandika kabisa, sio muda wameposti ndio unaenda kuandika zile message, unakuwa umeziandaa, unazitunza kwenye document. Document ya simu kila mtu si anayo, au notebook ya simu, au hata kwenye namba yako mfano ya WhatsApp hii unajitumia message. Si unaweza kujitumia message wewe mwenyewe? Jitumie pale. Pale unakuwa umetunza, ile ni kama store. Kwa hiyo unaenda una copy, unaenda una paste, una comment mara 5. Una comment mara 1, mara 2, mara 3, mara 4, mara 5, unaachana nao, unatoka unaendelea na mambo yako. Utashangaa tu baadaye jioni jioni au saa ngapi watu wanaanza kupigia simu, wale wanatokea wapi. Mwingine anaweza akakopi akampa mtu mwingine. Hiyo huwa inafanya kazi. Umeelewa? Lakini hiyo unaweza ukaitumia pia kwa kuna matangazo yale ambayo watu wanakuwa wameyabusti ila hawajibu comment za wateja. Matangazo ya afya nazungumzia. Umeelewa? Au kama sio la afya unaenda kuicomment. Hivyo hivyo kama nawasaidia watu wenye changamoto fulani. Kuna wale wanakuwa wameboost pale, wameweka si mafanicha manini, lakini hawajibu comment za watu. Unaenda unaiweka pale. Kuna ambao watakupigia simu kulalamikia, wewe vipi wewe kwa matangazo yetu si nini? Umeelewa? Kuna ambao watakupigia wateja wenyewe. Hiyo pia inafanya kazi kwa sababu yule aliyelipia tangazo, ina maana nao comment yako itakaa mpaka pale tangazo lake litakaposhuka. Mnakuwa kama wote mmeboost. Itakaa pale kwa uaminifu, haifutiki bila yeye kuifuta. Kwa kama ni mvivu mvivu, pale pale itakuwa anakutafutia na wewe wateja. Kwa hiyo unaiweka, inafanya kazi vizuri. Mimi nishatumia sana hiyo. Nishapata watu wengi. Umeelewa? Haya, sasa hiyo ni njia nyingine. Sasa kuna yule ambaye anakuwa hajibu zile comment za wateja, ameboost tangazo la afya. Ameboost labda masuala ya nguvu za kiume. Watu wanauliza pale maswali, hajibu. Wewe unaenda pale comment. Kuna message niliandika hapo kwenye group hapo hapo, ukifuatilia kwenye hizo message ipo. Imeandika hapo, inasemaje? Ipo hapo kwenye group. Imeandika hivi. Imeandika habari si kwa msaada na nini, nimeiandika hapo. Nataka tu kwa msaada wa haraka zaidi tutafute kupitia namba. Kwa msaada, kwa maelezo zaidi sio na msaada wa haraka. Kwa msaada wa haraka na maelezo zaidi tutafute kupitia kuhusu huduma yetu, tutafute kupitia namba hii. Kwa unaenda kukomenti mote mle ambamo yeye hajajibu. Mimi nishafanyiwa sana na mimi sasa nawafundisha na nyie mfanye kwa watu. Yaani nikichelewaga tu kujibu kwa matangazo yangu wananifanyia hivyo. Nakuta watu pale, mtu amekomenti, mwingine hadi hapa hapa ofisini amenifanyia hivyo. Na ananijua. Naelewa? Kwa hiyo unakuwa wewe unaenda unaiweka. Sasa wewe usiweke kwa watu wa hapa, watakuchukia, watakuona kama adui, sawa? Unaweka kwa watu wengine huko ambao humjui. Tangazo la afya ambaye mtu hajibu comment, unaenda kuwajibu wale wateja. Kwa wale wateja wakikucheki, unaanzia pale pale ambapo atakuja napo. Aisee, nimeona tangazo lenu, kunaambia okay, tangazo lipi? Maana tumeweka matangazo mengi, tunasaidia watu wenye changamoto nyingi. Sasa muda huo si hujui. Ukute ametoka Insta, wewe unawaza ametoka Facebook. Unawaza ametoka kwenye group, kumbe ametoka kwenye comment kule. Kwa hiyo wewe unamwambia okay, ni changamoto gani ningependa nikusaidie? Nimeona hapa mmeposti dawa. Okay sawa. Dawa ipi? Maana tumeposti dawa nyingi. Hii ya vidonda vya tumbo, unaunga naye humo humo. Umeelewa? Nachukua maelezo, unaenda la mclose, unauza bila shida. Wametumia watu wengi hapa wakiwa bado hawajaanza kupata hela za matangazo. Na ilikuwa inawapa matokeo. Baadaye wakawa wanaweka matangazo kwa hela zao. Kwa hii inakusaidia ukiwa huku ndo unaanza kujitafuta, kuwa na uhakika wa kupata wateja kila siku wa kuongea nao.
Aha.
Mfano tumeboost, tumesema kwamba tangazo la kuboost kwamba kuna watu watakomenti, yale ya kulipia hawawezi kukomenti. Yale ya kugusa moja kwa moja anakuja kwenye kwako.
Yote wana komenti.
Hadi yale ya kulipia.
Yote wana komenti. Unayapata pale tu ukiingia kwenye Insta yako utaona kuna leo andiko sponsored.
Uonaji yale matangazo ya sponsored by.
Unavyopita pale ameandikwa sponsored.
Eh. Kwa hiyo kumbe ninalo boost mimi nalo nalipia, kumbe ni mwanao comment.
Sasa kama hujibu comment. Sasa wewe hauwezi kujibu comment kwa sababu wewe tangazo lako lipo kwenye akaunti yangu mimi. Mimi huku ndo nakuwa naona. Mimi huku ndo natoa, najibu, nafanyaje? Lakini usipojibu watu wanakuwa wanafanya wana comment. Hasa utawakuta kuna wale ambao ndo wabaya. Ukiboost tangazo lazima uwe unaangalia. Yaani kila baada ya masaa kadhaa lazima uangalie. Kuna wale ambao wana comment, anasema hawa ni waongo sana, matapeli. Mimi nilipona kupitia huyu mzee Juma yuko Ilala. Mpigie kwa namba hii kupata tiba. Umeelewa? Kumbe naye ni tapeli sasa. Huyo ndo tapeli halisia. Wewe anakuita wewe ndo tapeli. Hawa matapeli sana. Hebu mpigieni huyu mzee Juma, ametibu wengi wenye vidonda vya tumbo. Namba yake hii hapa, huyu mzee yupo pale Tabata Lelini. Mtu anasema kumbe anaenda anamcheki huyo na anapigwa. Umeelewa? Kwambia mimi niliponea kuna mmea fulani upo kwetu kule. Watu wanaanza kuuliza mmea gani hapa hapa, anawachukua anaenda na watapeli. Kwa hiyo hizo zote unakuwa unazifuta, unawablock wale watu, unafuta una block. Haya, tunaendelea. Kwa hiyo ya kucomment umeelewa. Diamond ana watu wengi, akiposti yule lazima pale kwenye comment ya picha yake yote unaruka naye. Rayvanny sijui nani, wasanii wale wote hawana muda wa kujibu comment. Kwa ile sehemu yao ya comment ni sehemu ya biashara. Mimi pia nilishawahi huduma nyingi kupitia kwenye comment hizo za wasanii, japo huwa sisomi. Unakuta kuna yule ulikuwa unapita pita tunashangaa mtu pale ameandika maherufi makubwa na unatakiwa uandike herufi kubwa ndio zinasomeka kiurahisi. Mr. Furniture si inapatikana wapi wapi? Nasema ngoja nimcheki. Naenda unacheki unakuta kile unachokitafutaga anacho tayari. Ila huyo usingempata bila post ya Diamond. Umeelewa hapo? Lakini kuna njia nyingine. Kwenye ile njia ya message pale unaweza ukatumia pia kwenye inbox za watu. Hii pia huwa inafanya kazi. Hapa sikuiandika lakini nawafundisha hapo, unaweza ukaitumia. Haujawahi umetulia hivi na simu yako, unashangaa imeingia message ya mtu humjui from nowhere, amefika pale, habari, samani kuja inbox yako. Sisi ni wataalamu wa kitu fulani, tunadili na hiki na hiki, huduma zetu ni hizi. Akazituma na picha pale. WhatsApp. Akatuma na huduma ambazo wanatoa. Yaani amemaliza kila kitu. Kwa hiyo wewe ukifika kama unataka kumlaumu kufanyaje, utazikuta pale. Umeelewa? Mimi nishawahi nunua kwa watu zaidi ya watatu. Kwa hivyo hivyo. Mtu simjui katuma message pale. Alafu muda huo ndo muda nilikuwa na shida na hicho kitu. Na sijui nitakipata wapi. Nakuta pale ameniandikia. Habari, naitwa fulani, samani kwa kuja inbox kwako bila taarifa. Sisi ni fulani fulani, tunasaidia watu wenye, anatuma pale huduma zake. Kwa mawasiliano zaidi tupigie namba hii hapa, tunapatikana Kimara Stopover, Dar es Salaam. Sasa hii wewe unaweza ukaifanya kwenye afya. Unaingia kwenye group la watu. Sana sana yale magrupu ya watu wazima, sio magrupu ya vijana. Group la watu wazima. Unamfuata mtu mmoja mmoja inbox, unakuwa umeshatengeneza message zako. Ile message unaandika pale, habari za saizi, samani kwa kuja inbox kwako, naitwa Madam fulani, kama ni mwanamke Madam fulani, ni mwanaume naitwa Mr. fulani, nasaidia watu wenye changamoto ya, unaweka pale, au tunasaidia watu wenye changamoto za kiafya kupitia kuwapa ushauri wa vitu ambavyo wanaweza kuvitumia nyumbani kwao kupona changamoto kama hizi. Mtu atakutafuta kwa sababu ya vitu vya kumpa kutumia nyumbani kwake. Kumbe wewe shida yako unataka umuuzie dawa. Ila ndio vile vile utakuja kumzungusha, akikuelezea tunaambia kutokana na hii shida yako wewe mpaka upate na dawa. Ila kwenye kumtafuta ili akuelewe, unamwambia anapewa ushauri wa vitu vya kutumia nyumbani ili aweze kupona changamoto fulani. Zile changamoto unazilisti pale. Umeelewa?
Usiweke magonjwa mengi, atasema hawa ni waganga wa kienyeji ni. Weka magonjwa hata matatu manne. Umeelewa? Yaweke pale, ni wewe mwenyewe utaangalia sasa inafanya kazi kwa wapi. Kila kitu kinafanya kazi, inategemea na wewe umekifanya vipi na ni kwa mtu gani na ni kwa muda gani. Kwa hiyo wewe fanyia kazi. Sasa hiyo yenyewe usiingie kwenye magrupu ya watu wa BF Suma ndo anze kuwatumia inbox. Unaingia kwenye magrupu ya watu wale ambao umechukua kwenye Google. Ukilikuta group watu wamelifunga, uruhusi kutuma message, pita na hiyo mbinu, kwa sababu hilo group halitakusaidia kitu. Sasa kama huwezi kutuma hata message, umo unakaa kufanya. Sasa wewe unachokifanya ndo unapita nao kwenye inbox wote unawamaliza, afu unalidelete. Sasa usitume message nyingi kwa wakati mmoja. Tuma kwa watu labda 30 au 15 kwa muda fulani. Unakalili kwa yule ulioishia, kwa sababu anakuwaga amejipanga. Nimeishia kwa huyu aliyevaa kofia kekundu, unaandika. Unafanya mambo yako mchana, unaenda unapita tena, unaanzia kwa chini ya yule mwenye kofia kekundu, wale watu 30 unapita nao. Alafu chini ya ile message yako unasema kama sio wewe, pia kama una ndugu yako ambaye atakuwa ana changamoto kama hizo, tuna uwezo wa kumsaidia, mpatie hii message. Kwa hiyo unaweza ukashangaa yeye asiitumie, ila akashia kwa mtu mwingine. Hiyo pia inafanya kazi. Tunaenda kwenye njia nyingine. Hii njia nyingine ndo ambayo alikuwa anaisema hapa Madam Rahma. Hii ni kwa watu ambao unawafahamu. Hii ni kwa watu ambao unawafahamu. Hii ni njia ya watu ambao unawafahamu. Watu ambao unawafahamu. Sasa unaifanyaje? Hii unafanya hivi. Unachukua simu yako. Angalia kwenye simu yako una watu wazima wangapi. Wale watu wazima, chukua daftari lako, waandike wote sehemu. Hata kama nyuma daftari waandike wote. Anza kupita na mmoja baada ya mwingine. Unamwambia kwamba kwa sababu mtu mpaka una namba yake, si anakujua huyo au uliokota?
Ndio. Hapana.
Ehe, huyo anakujua. Kwa sababu anakujua na ni mtu mzima, ndo hapo sasa unamwambia. Unamwandikia pale, hello, habari. Na hata kwenye message ya kawaida, hiyo njia pia nitaelezea kule. Lakini ipo ya message za kawaida pia ipo. Kwa hiyo message unaweza ukatumia kote kote. Unaweza ukampigia simu au ukatumia message. Naelewa? Unamwambia pale, hello, habari, natumai yu mzima, mimi naitwa fulani fulani, natumai unanifahamu. Nafanya kazi au huwa ofisini kwetu tuna wataalamu wa afya ambao wanasaidia kwenye kitu fulani fulani na fulani. Sasa hapo kwenye hivyo vitu ina maana wewe utasema hivi, tunasaidia watu wenye changamoto mbalimbali za kiafya, ikiwemo, utazitaja changamoto kadhaa pale, si ndio? Hapo mfano ni kwenye message. Utazitaja zile changamoto. Alafu unasema huwa tunasaidia watu kupitia tiba lishe na virutubisho lishe, lakini pia tuna wataalamu. Yeye hajui kama wewe ni mtaalamu. Ndio maana hapo lazima ujitoe. Tuna wataalamu ofisini kwetu, sawa, ambao wanasaidia watu kupona kwa kupitia virutubisho na tiba lishe ambazo zinasaidia kutibu changamoto kama unazilisti pale. Lakini pia huwa wanatoa elimu kwenye magrupu ya WhatsApp. Nimeungana nao, huwa na mimi nashiriki kutoa elimu ya afya. Umeelewa? Kwa hiyo nilikuwa naomba nikuadi kwenye group langu, lakini pia kama hautajali nikupatie linki ambayo itakusaidia kushare kwa ndugu zako wengine ambao aidha pia wanahitaji elimu ya afya, ili waweze kujua namna sahihi ya kuweza kujitibia wakiwa nyumbani. Umeelewa? Hiyo ukifanya hivyo unapata watu wazima wengi. Hapo hapo huyo mtu mzima anakwambia hivi, kwa hiyo mnatibu eh? Mnatibu na nini? Lakini kumbuka wewe hujaenda kwa kuelezea nini? Dawa. Ila umemwambia huwa mnatoa elimu namna ya kutatua changamoto mbalimbali mtu akiwa nyumbani kwake. Kwa hiyo elimu inakuwa inatolewa kwenye group. Wewe unamuomba umuadi kwenye nini? Kwenye group.
Lakini pia ashare link yako kwa watu wengi. Naomba unisaidie kushare kwa watu. Wakati mwingine unaweza usimwambie yeye, ukamwambia naomba unisaidie kushare kwa watu. Tunatoa elimu hivi na hivi, utashangaa tu na yeye amejoin automatic. Umeelewa? Sasa hiyo unaweza ukatumia kwa kumwambia yeye au kumwambia akuunganishe na watu ambao wanahitaji kupata elimu juu ya mtindo bora wa maisha, namna gani ya kuepuka magonjwa sio kwa ya kuambukiza. Sasa hamna mtu ambaye anataka magonjwa, yeye mwenyewe atakwambia tu na mimi naomba niweke. Sasa hapo kwa na mimi naomba niweke, ndo hapo hapo atajikuta tayari huyo mtu atakuunganisha na watu wengine, lakini pia atakuwepo kwenye group lako. Kwenye group lako unapokuwa na watu wazima wengi, ni rahisi kupata wateja. Ukiwa na vijana wengi, utakuwa na watazamaji tu wengi. Ila watu wazima wanapitia mambo mengi, lakini wana ndugu zao wengi ambao wanahangaika. Ndio maana mtu mzima labda ukichukulia hata baba yako, sio nani, mama yako, mjomba nani, haipiti wiki hujasikia anasema anaenda si kwa anti anaumwa, sijui ameenda kwa nani, ana mataarifa mengi ambayo anapewa yale magumu magumu. Umeelewa? Watu wa kiume watamwambia nani? Wakwambie wewe hapa. Atamwambia madam hapa. Labda blaza hapo kidogo. Kidogo sio sana, kidogo. Wengine hapa na hapa mwingine hamna. Hata mimi hamna. Umeelewa? Wewe hauambiwi wewe. Wanaambia wale watu wazima fulani. Kwa sasa anasema sasa unajua kuna fulani hapa anaumwa. Yaani anakuwa anapewa taarifa nyingi. Kwa huyu yeye ana wateja wengi automatic. Yaani anakuwa nao. Bibi yako ile wa sehemu fulani anaumwa bwana. Sasa wewe wakwambie wewe sasa hivi ya nini hiyo taarifa? Umeelewa? Wanaona anakubebesha mzigo. Ila watu wazima wengi wanakuwa na hizo taarifa. Kwa hiyo utakapomwambia akuunganishe na watu ni rahisi kupata wateja kupitia yeye. Umeelewa? Sasa hiyo ndio njia ambayo ametumia Madam Rahma kupata huyo mteja. Umeelewa? Alikuwa anamwambia, sasa yeye alimwambia hivi, hiyo njia alitumia message hapa. Alitumia message nadhani hapa. Message, ngoja niangalie hapa message aliyotumia. Ehe, hii hapa. Hii sasa inajibu lile swali lako ulisema kama hana simu kubwa, sawa? Hii ni njia ambayo hapa hapo tunaunganisha kwenye hii. Yenyewe message yake inasema hivi, unamtumia kwenye message za kawaida, sawa? Unaambia hello, habari, nimepartner na kampuni ya Kimarekani. Mimi sikusema BF Suma, yeye ndo amesema, atakuwa labda alijichanganya. Nisema unasema nimepartner na kampuni ya Kimarekani inayowasaidia watu kupitia virutubisho na tibalishe. Sawa? Tunasaidia watu wenye, unataja changamoto pale. Umeelewa? Sasa hiyo lazima watumie watu wako wote. Watu wazima wote ulionao kwenye simu yako. Unawatumia kwenye normal text. Nimepartner. Umeelewa? Neno nimepartner lina nguvu. Jamaa amepartner sasa hivi. Madam sasa amepartner na kampuni ya Kimarekani. Hizo tiba zitakuwa ni hatari. Kwa hapo kuna vitu vitu usitoe. Nimepartner na kampuni ya Kimarekani. Baada ya kumaliza hapa hii document ndawapa, kwa so issue. So issue sana, mtaandika tu. Aya, inayowasaidia watu kupitia virutubisho na tibalishe. Tunasaidia watu wenye, unataja magonjwa ambayo wewe unataka kuyatarget, usiweke mengi. Taja pale kama sijui sukari, si matatizo ya uzazi, nguvu za kiume, si UTI sugu, PID. Taja zile changamoto ambazo unajua zinasumbua watu wengi, zitaje pale. Vidonda vya tumbo kila ukoo watu wanavyo. Umeelewa? Matatizo ya UTI kila familia watu wanaumwa. Una listi pale. Alafu baada ya hapo ndo unaandika hivi: kama kuna ndugu au rafiki ana changamoto yoyote kati ya hizo nilizozitaja au nyingine yoyote ya kiafya, unaweza kuniunganisha naye ili nimuunganishe na wataalamu wa ofisini kwetu. Yeye anajua wewe sio mtaalamu, si anakujua. Ili nimuunganishe na wataalamu wetu wakamsaidia kupitia bidhaa zetu, maana zina matokeo makubwa sana kwa watu ambao wametumia na tuna shuhuda nyingi sana. Anaweza kunipigia kwa namba, unaweka na namba pale chini, hata kama ndio hiyo ulitumia chat pale, kwa sababu anaweza kaishare ile message. Kwa hiyo unaweka na namba pale chini.
Pia hizi namba yake.
Unasema hii message unaweza kumtumia hivyo hivyo. Kwa hiyo inakuwa ina taarifa zote.
Kuongea na huyo mtaalamu.
Huyo mtaalamu sasa, mtaalamu ni mimi hapa, mtaalamu ni huyo hapa, mtaalamu huyo hapa, mtaalamu huyo. Umeona wataalamu tulivyonao wengi hapa. Hapa tu una wataalamu hapo 10 hapa. Hawa wote hapa. Wote ni wataalamu? Kwa wewe unachokifanya, okay sawa. Sasa Mr. Deo kuna mtu hapa nampatia namba. Sasa huyu hapa nakupatia namba yake lakini anakuaga busy sana. Una muda saa ngapi ili nimuombe huo muda, unamuuliza. Anakuambia saa 10. Kwa hiyo unamtayarisha. Mr. Deo kuna mtu atakupigia saa 10. Namsikilizia saa 10 akipiga anaruka naye mtaalamu. Kwa mtaalamu hatatumia nguvu nyingi kwa sababu wewe umeshamuedify. Umemfanyia edification, umefafanua vizuri. Edification ina nguvu sana kwa upande wa biashara na upande pia wa afya. Mfano, unataka mimi nimuelezee mtu kuhusu biashara, ni lazima unisifie mbele ya huyo mtu. Yaani ni lazima, sio ombi. Na sio kwa faida yangu, ni kwa faida yako wewe. Ili akubali, aelewe kiurahisi. Ili wewe usitumie nguvu na kamdomo tu. Naelewa? Unapokuwa unanisifia kwa huyu jamaa ndo amekuja siku ya kwanza, mimi hanijui, huenda anakujua wewe ni rafiki yake. Kwa wewe atakujaji kwa historia anayokujua, mlisoma naye, mlikuwa mnatoroka wote shule, hela hauna, anakujua. Ila mimi hanijui kama nilikuwa mtoro na mimi shule sina hela, anakuwa hajui. Kwa wewe unaponisifia mbele yake huyu, yeye atakuwa na imani kubwa sana. Unasema huyu ni kiongozi wangu ambaye ana taarifa zote kuhusu hii kampuni. Huyu ni kiongozi ambaye amejiposition kuingiza pesa nyingi. Huyu ni kiongozi ambaye amesaidia watu wengi kuweza kubadili maisha yao. Hata wewe ukimsikiliza anaweza akakusaidia. Kwa hiyo nimemuomba japo dakika 5 azungumze na wewe. Nina imani ukizungumza naye utamuelewa vizuri, lakini pia ni mcheshi, ukizungumza naye utamfurahia. Hapo huyo mtu anakuwa na hamu ya kunisikiliza. Akija kwangu atakuwa na kamdomo. Anasema huyu inabidi nimsikilize, yule alikuwa anaongea sana yule. Kwa mimi napokuja hata nikiongea vitu vya kawaida anaona vina nguvu, kumbe hivyo wewe ungeviongea. Umeelewa? Na ndio maana ikitokea una mtu wa biashara haujafanya edification, hata kiongozi aje kiongozi gani haina nguvu. Kwani watu huko nje wanajua kiongozi ni nani? Yaani kiongozi mimi ananihusu nini? Kiongozi anapigiwa kula tu. Watu ndo wanajua hivyo. Kwa dokta ni hivyo hivyo, mtu wa afya. Unajua kabisa wewe huwezi kuongea vizuri na mtu mwenye changamoto fulani. Fanya edification kwa mtu mwingine. Kwamba bwana, kwa kesi yako ulivyonielezea, kuna specialist hapa ambaye anadili na masuala hayo hayo ya uzazi. Amesaidia watu wengi sana. Sasa huyu na imani nikikuunganisha naye utapona haraka sana. Huyu hapa specialist wa masuala ya uzazi. Umeelewa? Sasa yule mgonjwa anapoenda kuzungumza na huyu atakuwa na nidhamu kubwa sana, akiamini kwamba specialist hawa huwaga hawana kamdomo. Alafu hawa huwa wana uwezo mkubwa wa kusaidia watu kiurahisi, na ndio maana kumuona specialist gharama ni kubwa zaidi. Kwa unapofanya hivyo inakurahisishia wewe kuuza, kwa sababu huyu atakapokusaidia ukiuza PV sio za huyu, ni zako wewe, ila wewe ulimsifia kwa muda fulani, lakini kwa faida yako wewe. Umeelewa? Sasa ndo hapa hivyo hivyo nimepartner na kampuni ya Kimarekani, tunawasaidia watu kupitia virutubisho na tibalishe. Tunasaidia watu wenye changamoto kama unaziweka pale. Kama una ndugu au rafiki ambaye ana changamoto yoyote ya kiafya au hizo nilizozitaja hapo juu, unaweza kuniunganisha naye, nimuunganishe na wataalamu wetu wa ofisini kwetu, sawa, ambao wanawasaidia watu kupitia bidhaa zetu ambazo zina matokeo makubwa sana na zimeshawasaidia watu wengi sana. Tuna shuhuda nyingi sana, ndio maana nimeona pia wewe nikushirikishe. Unaweza kumpatia namba hii hapa, unaweka namba pale kwa msaada, apige namba hii hapa. Yule anaweza akaishia kwa mtu ambaye ana shida, kwa sababu watu wengi huwa wakiwa wanaumwa wanajielezea kwa watu wengi, si ndio hivyo? Kwa watu wengi pia wana taarifa za watu wengine. Unapotumia message hiyo ni rahisi kupata wateja. Ndio huyu Madam Rahma akapata kupitia hii. Umeelewa? Haya. Hiyo ya normal text umeelewa sasa?
Hii inatumwa nomo au WhatsApp, kokote kule inapiga kazi. Yaani tena hiyo inatakiwa hapa mtu yoyote yule awatumie watu wake wote kwenye simu. Kwa sababu hata kijana si ana ndugu?
Ndio.
Ni kijana mdogo lakini ana ndugu zake.
Ndio.
Madam amecheka. Una ndugu zako pia ambao wana hiyo shida. Sasa utakaposhare kwa kijana mwenzio huwezi jua. Huwezi jua kuna ambao hawajielezei sana. Kumbe wazazi wake wana kisukari kimewasumbua muda mrefu, leo unaona wanacheka huko nje. Ila wao mawasiliano washakataga ndani mme na mke. Umeelewa? Kwa we tuma kwa watu wako wote. Amua leo natuma kwa watu hawa 30. Na huwa kuna zile app ambazo unatumia kutuma message moja kwa watu wengi kwa wakati mmoja. Nani anaijua hata moja? Zile message wanatumiaga hata wale wenyekiti wa vikoba, sijui wale wa kanisani. Unakuta message moja mmetumiwa wote. Unadhani alikuwa anakaa anatuma message kwa mtu mmoja mmoja? Ataweza? Ile anaituma kwa watu 100 au 50 kwa muda huo huo papo. Hiyo hata wewe unaweza ukaitumia. App ambazo mimi nazijua app za kwenye Android, sijajua za kwenye iPhone. Kuna moja inaitwa Mati SMS Sender. Mati SMS Sender. Hiyo Mati SMS Sender unaidownload kutoka Play Store. Kwa hiyo mle wewe unaanza kutuma message kwa watu. Unaiandika message moja, wanakupa option ya kutengeneza ka group. Kale ka group una add watu unaotaka wewe. Watu sijui 200 ndugu zako waweke wote pale. Ukishawaweka unaiandika message moja. Ule muda wa kutuma wanakuambia unatuma kwa nani, unachagua ile group, zinaenda kwa watu wote kwa wakati. Umeelewa? Kwa hiyo unaweza ukawa hata una ukoo wenu, kuna wale watu unakuta familia yenu watu wanalawama sana, siku hizi hatutafuti, anadharau sio nini. Kwa sababu kumtafuta mmoja mmoja huwezi, unatumia njia kama hiyo. Unawaweka wote. Unaandika kama message kako. Habari za leo, umeamkaje ndugu yangu? Nilikuwa nakusalimu na kutakia majukumu mema. Pap, ukiachia umesalimia ukoo wenu wote kwa dakika. Afu wanaona na wajali, kumbe hamna kitu, uko busy na mambo yako. Umeelewa? Hiyo unaitumia kwa wateja the same. Hiyo inaenda kwa kila mtu. Hiyo haina cha uwe sio na nini, inaenda. Cha msingi tu SMS ziwepo. Kwa hiyo kwa wagonjwa pia inafanya kazi. Una wagonjwa, ndio maana nawaambiaga watu wagonjwa wasevu kwa jina, ili muda wa kuhadi sehemu kama hizo usihangaike. Kwa utatengeneza group la vidonda vya tumbo kwenye hiyo app kule, unatengeneza ka group. Unaandika vidonda vya tumbo. Wale wote kwenye simu yako ulio wasevu vidonda vya tumbo unawaadi. Unaandika ka message kako pale. Kamsaada labda au kaushauri. Njia rahisi za kujitibu vidonda vya tumbo ukiwa nyumbani, fanya hivi. Unaandika ka message kafupi tu. Alafu mbele unaandika kwa maelezo zaidi piga, unaweka kanamba pale. Unatuma. Umewatumia watu 200 kwa wakati, haujaboost tangazo, ila message imeenda kwa watu wote normal text.
Kwa hiyo message ikienda inaenda kawaida au inaenda na kama mtu ambaye hana simu kubwa
Inaenda kawaida. Yaani hiyo inaenda kwenye simu ndogo, simu kubwa, kwenye tablet, laptop, kila kitu. Kawaida. Kawaida. Umeelewa? Kama wanavyokutumia Wavoda. Kwa sababu wanavyokutumia vile Wavoda, wao wamelipia. Kuna app zipo ambazo unawaweka watu, alafu unakuwa unatuma. Inavyokuja huko haiji kama namba, linakuja jina Vodacom. Sasa na wewe unaweza kutengeneza hiyo. Lakini sasa hiyo inakuhitaji ulipie, uwe na mihuri sijui. Umeelewa? Unakuwa na muhuri kule unavyojiregister unagonga muhuri nini nini. Baada ya hapo unakuwa unanunua vifurushi vya message. BF Suma hajawahi mtumia mtu message hapo. BF Suma kipindi kile cha Kaawadi walikuwa wanatuma normal text message imeandikwa BF Suma. Ile pale wanakuwa wamenunua kifurushi. Unalipia online. Kuna kampuni zipo ambazo zinafanya hiyo kazi. Mfano kuna kampuni inaitwa Next SMS au Next SMS wenyewe wanakusaidia. Kwa hiyo wewe unatuma message ambayo imeandikwa pale Po, haionyeshi namba ya simu. Imeandikwa tu Po au Dr. Po. Alafu Dr. Po anakuwa amewatumia watu wengi message. Alafu kule kwenye message ndio wanasema kwa msaada zaidi piga namba hii. Ile huwa inaaminisha zaidi watu kuliko Namba ya mtu kwenda ngeni, anakuuliza wewe nani? Ile kwanza hawezi kuijibu. Yaani ile hawezi kureply kukujibu. Wewe unaweza ukachat na Voda pale. Wanakutumia wao tu, wewe ni mpenzi mpokeaji. Umeelewa? Ndio inakuwa hivyo, na kuiblock ni kipengele.
Kama wale ambao wanaandika namba sijui moja ngapi ngapi 37, hapo wanaandika afya sijui nini na nini.
Ndio hivyo, lakini sasa ndio hizo hizo. Ndio hizo hizo. Ile huwezi kuchati nayo. Kwa hiyo ipo hivyo, unaweza ukatumia message hizo, na hiyo Multi SMS sender pia inafanya kazi, unaweza mkatumia. Aya, njia nyingine, twende kwenye njia nyingine hapa. Njia nyingine iliyobaki hapa ni njia ya vipeperushi. Njia ya vipeperushi hii ni njia ambayo watu wengi hawajui, ila inafanya kazi sana. Njia ya vipeperushi. Njia ya nini madam? Njia ya vipeperushi inafanya kazi. Vile vipeperushi, ukweli ni kwamba hauwezi kuongea mambo yote yaliyopo kwenye kipeperushi kwa kupitia tu kamdomo, ni uongo. Kipeperushi kinakuwa kina maelezo yamepangiliwa, alafu ni mengi, kinaonyesha na picha. Wewe utaongea tu, picha unaweza kuonyesha. Umeelewa? Lakini kipeperushi pale kimejielezea kila kitu, details zote ziko pale. Kwa hiyo unaweza ukatumia kipeperushi kile kumpatia mtu ambaye unamjua au haumjui. Mfano mzuri, kama wewe unasali kanisani kwenu, unatakiwa wewe unawapa sana vipeperu. Baba mchungaji, samahani, mimi nafanya kazi, najua mimi mwenyewe baada ya kukosa ajira nimeamua napambana, nimejiajiri, tunasaidia watu wenye changamoto mbalimbali kuboresha afya zao. Sasa huwa kuna vipeperushi ambavyo vinaelezea huduma zetu. Nilikuwa naomba Jumapili ijayo nije niwagawie pia waumini wengine hapa, huenda wanahangaika kutafuta hizo bidhaa mtandaoni, na mtandaoni huko matapeli ni wengi. Sasa wakitumia kipeperushi wakasoma pale vizuri, wanaweza wakapata hizo bidhaa vizuri kabisa, na kuna namba ya simu pale. Anakuambia haina shida. Sasa hapo uwe unafahamika. Uwe unafahamika, hata wazee wa kanisa wale nani wanakufahamu. Kwa hiyo siku hiyo wewe ukija na vipeperushi, waumini wanapotoka kanisani pale unakuwa mlango, na kanisani itatangazwa pale mwisho wa ibada kwamba jamani, kuna kijana wetu anadili na hivi na hivi, au unaenda, wanaweza kukupa nafasi ukaenda mpaka pale mbele. Kwa muda ule wa kutoka wanaambia jamani, utachukua pale vipeperushi kwa ajili ya elimu ya afya, ni muhimu sana. Kuna watu ambao huenda hawajaja hapa kwa sababu labda wanaumwa au hivi na hivi. Ni vitu vya kutumia nyumbani, sio madawa. Kwa sababu Mungu anasaidia, anaponya, lakini hivi ni vitu vya kutumia nyumba. Watu wanaamini kanisani pia ni kama hospitali au? Unasema Mungu anaponya, lakini hivi ni vya kuboresha afya. Vinasaidia pia hata kwenye kutibu. Na kuna wachungaji ambao sasa unaweza ukamsaidia hapa. Amepitia wakati ambao kila wiki wanakuja watu labda wale wale wanahangaika na changamoto ya tezi dume, anataka aombewe tezi dume ipone. Si anaamini Mungu anaponya kanisani. Lakini Mungu ndiye aliyeweka madaktari, ndio aliyoumba hiyo miti unaiona inatibu. Sasa lazima umtafute anayejua mti sahihi wa kutibu. Ndio hapo daktari anaonekana. Sasa yeye anataka akaponee tena kanisani kwenye vifungu. Ni kweli unaweza ukapona kwa imani yako. Lakini ukishindwa hapo inabidi uende wapi? Kwa sasa wachungaji wanakutana sana na hizo changamoto. Mtu mme na mke kila wiki wanakuja waombewe wapate mtoto. Kumbe hawa watu mke wake mirija imeziba, angetumia tu Femicare huyu mtu mambo angeenda vizuri. Wameombewa wapi? Kwa hiyo issue kubwa ni wewe unaingiaje. Kwa option ya kwanza, kanisani, msikitini unaweza ukafanya hivyo. Umeelewa? Lakini unaweza kaongea na kiongozi pale wa nani wa kanisa, vipeperushi vikawepo pale pale kanisani. Kwa kila vikiisha wewe unakuwa unapeleka. Ina maana wale wazee wa kanisa watakuwa na vigao. Umeelewa? Kwa sababu lengo ni kusaidia watu. Lakini unaweza ukagawa wewe mwenyewe ukasema leo hii nimeamua nataka nikagawe vipeperushi Sinza madukani. Umeelewa? Sio nimeenda kuuza, nimeenda kugawa vipeperushi Sinza maduka. Unaenda pale unachagua kwamba nitapita kwenye maduka labda ya kuanzia pale Vunja Bei mpaka Shekilango upande huu tu kwa leo.
Hiyo hicho ni kitendo cha lisali moja mpaka mawili, unakuwa umemaliza, unapita. Unaenda pale CRDB, mbona wanapita huko au hawapitaki? CRDB wanapita, NMB wanapita, Pepsi wanapita, Coca wanapita. Sasa wewe unaogopa nini? Umeelewa? Na wewe ni kampuni, kwa nini usigawe? Umeelewa? Ila usigawe kiholela holela, kwa sababu ni hela. Kipeperushi kimoja ni 200 au 150. Kwa hiyo unaenda kuzigawa zile 150 maduka ya kuanzia pale Vunja Bei mpaka pale Shekilango. Unaingia kila duka unawasalimia vizuri, hello, habari, samahani, mimi naitwa Mr. Fulani, natoka katika kampuni ya BF Suma. Tunawasaidia watu kupitia virutubisho na tiba lishe. Tunadili na changamoto mbalimbali za kiafya. Kwa mtu ambaye ana shida yoyote ya kiafya tuna uwezo kumsaidia, lakini pia tunasaidia watu kuboresha afya zao kupitia tiba lishe na virutubisho. Na hiki ni kipeperushi ambacho kinaelezea baadhi ya bidhaa zetu ambazo tunazo. Huenda labda ukawa umewahi ziona mtandaoni au haujawahi. Kwa hiyo kipeperushi hiki unaweza kumpatia ndugu yako yoyote ambaye ana changamoto yoyote ya kiafya au ambaye anajali afya yake. Mimi nina imani hata wewe unajali afya yako. Kwa hiyo hiki kinaweza kikakufaa. Mtu ukishamwambia hata wewe unaonekana unajali afya yako, umeshamsifia hapo, si ndio? Hawezi ukikataa kipeperushi. Kwa hiyo unaweza ukakipitia baadaye. Kama utakuwa na swali lolote au kuna changamoto yoyote, unaweza ukanipigia simu kupitia namba hii hapa kwenye kipeperushi hiki. Sisi huwa tunatoka kwa mwezi mara moja au mara mbili, kwa sababu tuna imani kuna watu ambao wako bize kama wewe hivi, wako bize maofisini, makazini, hawapati muda wa kuzurura mtandaoni. Mara nyingi huwa tunatoa huduma kupitia mitandao ya kijamii. Lakini sasa huku physical huwa kuna watu wengi hatuwafikii huku uraiani. Kwa hiyo huwa tunatoka mara moja au mara mbili. Kampuni inatutoa, tunakuja kutoa elimu na kutoa vipeperushi kama hivi ambavyo vinasaidia mtu kuweza yeye mwenyewe kujua tiba sahihi ya magonjwa mbalimbali. Umeelewa? Mtu atakataa. Alafu mwishoni namwambia kipeperushi hiki nakupatia, lakini sasa kuna faida ambayo wewe utaipata kwa kuchukua kipeperushi. Endapo ukihitaji bidhaa yoyote utapata kwa punguzo la bei. Kwa punguzo la bei. Kwa hiyo wewe unachotakiwa sasa hivi nisaidie namba yako ya simu. Nisaidie namba yako ya simu ili siku ukinitafuta au ukihitaji huduma au ndugu yako yote akihitaji huduma kupitia hichi kipeperushi. Umeelewa? Atataja kwamba tulikutana wapi. Umeelewa? Itakuwa rahisi kupata punguzo la bei katika hizi bidhaa kwa sababu wale ambao tuliwapatia vipeperushi huwa tunawapa punguzo la bei pale ambapo wanakuwa wametutafuta. Kwa hiyo hata wewe utakuwa mmoja wa watu ambao watanufaika na ofa hii. Umeelewa? Kwa hiyo yule anakupatia namba. Kwa hiyo umepata namba yake ya simu na umempa kipeperushi. Pale pale unaweza ukaipiga akasave ya kwako na wewe ukasave ya kwake. Huyo mtu hapo hapo unaweza kumwambia pia huwa tuna magrupu yetu ya WhatsApp. Magrupu ya nini? Ambayo huwa tunatoa elimu vizuri kabisa kuhusu afya, ambapo tunaelekeza watu vitu vya kutumia nyumbani na mtindo bora wa maisha ambao mtu anatakiwa auishi ili asipate magonjwa ya mara kwa mara. Hakuna mtu ambaye anapenda kuumwa, si ndio hivyo? Kwa hilo group utajifunza vitu ambavyo vitakusaidia wewe usiumwe mara kwa mara na usipate magonjwa. Kuna mtu atakataa hapo? Hilo group naomba uniweke. Kwa tayari umepata mtu ambaye atakuwepo kwenye group lako, umeshampa na kipeperushi, anazijua bidhaa zako, haujui kipeperushi atampa nani. Hiyo ni njia ambayo mimi nilikuwa naitumia na ina wateja wengi pia. Umeelewa? Kwa utapita pale maduka kadhaa. Kuna kipindi mwaka jana 2024 mwezi wa pili nilikuwa Kyela huko Mbeya ndani huko Kyela huko kwenye boda ya kuelekea Malawi. Hapo nilikuwa daraja la 4 sio la 5. Nimeenda na vipeperushi vyangu, nilinunua vipeperushi vya elfu ngapi? 40,000. Vilikuwa vipeperushi si mia ngapi. Nimeenda navyo Mbeya kule ndani. Na downline wangu mmoja kule pambanaji kabisa, anaitwa Madam Lydia. Tumeenda naye kule kugawa field. Ni mpambanaji na muda huo ni mjamzito huyo madam. Tunafanya naye kazi muda huo. Tukawa tunagawa vile vipeperushi. Wakati tunamgawia mtu muda huo tulikuwa na sample ya bidhaa Femicare, tuna sample ya Dr. TS, tuna sabuni. Tulikuwa tukienda haturudi na bidhaa hata hii moja. Lakini kule ni mkoani, watu sio kwamba wana hela sana, ila ni taarifa unazotoa, je, ni sahihi?
Hakuna mtu ambaye anapenda kuumwa. Kwa wewe point utakavyomuingizia mtu ndo ananunua. Tulikuwa tunauza hivyo. Kwa hiyo umeenda kule mkoani, auanze kuwaza tena hela ya kula naitoa wapi huku mkoani. Unaipata huko huko kwa watu. Kwa sababu biashara tunayodili nayo inamlenga mtu yoyote yule. Yaani hii biashara ukielewa vizuri huwezi kufa njaa. Kokote unakoenda hela unapata. Yaani wewe unakomaa tu na nauli. Komaa nauli, ingia Kenya. Uwe sasa na connection, unajua unaanzia wapi unaenda wapi. Una force. 2023 tumeenda Kenya. Tulikuwa Nairobi pale. Kule kuna ofisi za BF Suma. Kuna wateja tulikuwa tunawapata Kenya kule kule. Tunapata hela yao kule. Tulikuwa tunahangaika kwenye bei, hela zao ndo hatuzijui. Unaanza kuconvert. Sasa hiyo kwa bei inabidi uingie uanze kuconvert pale. Ni hapa maana huwa tunauza kwa dola. Sasa ngoja niangalie kwenye system. Unajifanya unaangalia kwenye system, kumbe unaangalia 95,000 ya Tanzania ni shilingi ngapi ya Kenya. Umeelewa? Tukawa tunafanya hivyo, tunapata watu. Kwa hiyo hii njia ya kugawa vipeperushi huwa inafanya pia kazi sana, kwa sababu mtu kama yuko bize akikaa akitulia atapitia yeye mwenyewe vizuri kabisa. Kwa wewe ambaye unataka kuuza, huwa unanunua vipeperushi, unaenda kugawa kwa njia hiyo. Unatenga muda wako, unaenda Masaki. Unaenda kwenye hoteli, unaamua labda naenda kwenye hoteli hata 5. Kila hoteli unaenda kuongea na meneja. Naelewa? Unaenda kuongea na meneja, anakuruhusu unaongea na wale wahudumu wake. Wanakubaliki. Si ni vitu vya muhimu? Alafu wewe unachokifanya ukienda pale usiende kinyonge, pale unaenda kwanza unanunua juisi 5,000 7,000. Baada ya kununua unasema samahani na shida na manager. Meneja wa nini? Na shida naye personal. Meneja anakuja pale, unamchomekea. Meneja, bwana, mimi nimekuja kwenye biashara yako na hapa kama unavyoona na huwa napata huduma hii sehemu yenu, napenda huduma zenu ziko vizuri sana. Ndio maana napenda pia pana utulivu. Nakuta unasema pana utulivu, muda huo kuna limziki linapiga huko. Pana utulivu sana, napenda sana, pana amani, hapana ugomvi. Kwa hiyo nikaona pia watu nature, watu ambao wanakuja hapa ni watu ambao pia wanaonekana ni watu wenye heshima fulani. Kwa hiyo nimepapenda sana, lakini mimi pia huwa na biashara yangu, huwa nawasaidia watu kujua mtindo bora wa maisha ambao wanatakiwa kuishi ili wasipate magonjwa mbalimbali. Lakini pia kuwasaidia watu wawe wanajali afya zao. Kwa hiyo huwa tunadili na virutubisho na tibalishe ambazo ni muhimu sana. Huwa nimepartner na kampuni ya Kimarekani ambapo huwa tunasambaza hizo bidhaa hapa Tanzania, Kenya, Uganda, Zambia na nchi mbalimbali. Kwa hapa Dar es Salaam mimi ni moja ya agent ambaye huwa tunasaidia watu kuhakikisha wanapata hizo bidhaa kwa wakati. Sasa huwa tuna vipeperushi vyetu ambavyo vinazielezea bidhaa zetu vizuri na huduma tulizonazo. Hapa ninacho kama unavyokiona hiki hapa, nampatia. Kinazielezea bidhaa zetu hizi, kampuni yetu, kila kitu hivi hapa. Kwa hiyo kama hautajali, nilikuwa na kuomba niwagawie baadhi ya wahudumu wako hapa, huenda pia wakawa ni watu ambao wanajali afya zao kama wewe unavyoonekana unajali afya yako. Kwa hiyo naomba pia kama utaweza nisaidie niwapatie, au kama wewe mwenyewe nikuachie utawapatia, pia itakuwa ni vizuri zaidi ikikupendeza. Mtu atakataa, wewe umesema hapo ni sehemu ambayo huwa unapenda kupata huduma na huwa ni mteja wa hapo, atakukatalia kugawa tu vipeperushi? Hawezi. Hapo unapata wateja hivi kwenye mahoteli huko. Sasa kwenye mahoteli si ndo wanaenda watu na wenza wao, umeelewa? Ndo wanaenda huko watu wale wapenda pombe, wapenda nini, kwa wana machangamoto mengi, lakini wana hela, ila hawajui wataponea wapi. Kwa unapoenda sehemu kama hiyo, wateja wapo hivi. Inasikitisha pale ambapo mtu huna hela, umekaa ofisini kila siku, uko ofisini tu, unategemea utapata hela ukikaa ofisini kila siku. Ni uongo, utajidanganya. Sisi tulikuwa tukikosa hela tunakomaa, unatafuta ka sehemu fulani, yani wewe unaangalia standard, unataka uingie wapi. Hata ukitaka benki unaenda. Kwa field sio mbaya, ila issue ni unaenda wapi. Unaweza kaenda chuo, sehemu yote wanakupokea, ila ni wewe umeingiaje. Mbinu ni zile zile. Umeelewa? Issue ya kwanza ni kusifia kwanza. Aisee, duka lenu liko vizuri sana. Yaani fashion za hapa huwa nazipenda. Kuna baba mdogo wangu huwa ananunua sana hapa. Amewaunganisha watu wengi hapa, huenda tu wajue. Mimi mwenyewe kuna kijana wangu namtumaga ananunuaga hizo hapa. Tayari pale Ukija kuchomekea la kwako wanakataa. Hao watu ni rahisi kukusapoti. Unachomekea la kwako mambo yanaenda. Lakini mwisho wa siku ndio hela hiyo blaza. Unataka uniambie hapo ni sawa na mtu ambaye anabeba mizigo? Ni sawa na mtu ambaye anashinda Kariakoo hajui wateja itakuwaje? Ni sawa na winga anayeposti mikoba kila muda anajaza kwenye status. Kuna utofauti mkubwa sana, kwa sababu sisi tunacho deal nacho hiki ni cha lazima, haijalishi ni nani. Pale Mlimani City kuna kipindi nilikuwa nafanyia kazi ofisi ya Mlimani City pale. Kuna jamaa alikuwaga ameposti matangazo mtandaoni. Alikuja mtoto wa Bakhresa pale kununua bidhaa. Mtoto wa nani? Bakhresa. Haja kufuata bidhaa za BF Suma pale. Jamaa akashangaa, alikuwa pale juu kwa sababu pale huwa ipo ni gorofa ya pili. Akapigiwa simu. Yule mtu akamdirect akafika pale chini. Sasa amefika yule mtoto wa Bakhresa pale chini, ana walinzi wake. Akasema sasa mimi siwezi kupanda huko juu, kuna kijana wangu namtuma. Akamtuma bodyguard mmoja. Kafika kule, akamwambia kijana unahitajika chini kule. Nitakiwa achukue zile bidhaa aende akamuelezee kule chini kwenye gari, kwa sababu yeye hawezi kushuka kwenda wapi? Pale ofisini. Kaenda. Jamaa akashuka pale akaenda kule, ndo anakuta hey, yule anamuelezea sasa wewe unawajua watoto wa Bakhresa? Wajui. Shangaa wanataka waniteke ni? Yule ndo anamwambia usijali, mimi naitwa fulani fulani Bakhresa, ni mtoto wa ngapi wa Bakhresa. Nilipenda sana huduma yako, naona uko vizuri, kwa na imani unaweza ukanisaidia, kuna changamoto ninayo hapa. Ndo jamaa anakaa anamuelezea pale, kachukua bidhaa za milioni hizi 2. Naelewa? Hiyo ilikuwa ni kwa sababu ya nguvu ya mitandao. Sasa niambie blaza, umeanzisha duka lako la nguo, mtoto wa Bakhresa anaweza kaja kununua kwako? Awache kinavunja bei. Wanaangalia brand. Tajiri anamfuata tajiri, sio maskini. Kwa kuna nature ya biashara ukizifanye, kuna watu hautawapata. Ila kuna hii biashara ambayo hata Ikulu unaingia. Umeelewa? Serikali inahangaika mpaka kesho kufuatilia Chenza anafanya biashara gani, wanakuta ni biashara ya mtandao. Kwa sababu sio kwamba wao ni vurugu anazofanya, afu na umri wake. Kuna mtu mmoja ambaye tulikuwa tunamfanyia presentation wa TRA, ndo akawa anasema hata wao kule wanamfuatilia waone kama anakwepa kulipa kodi, wanakuta sasa kodi zinalipwa na kampuni. Kwa yeye kule anaonekana na miamala mingi alafu kodi hazilipwi. Gari alishasajili, analipia kila kitu. Hiyo yote ni afya. Alafu kampuni iwe inaeleweka. Lakini huo uhuru ambao mtu anaupata sio rahisi angekuwa anauza nguo apate uhuru kama huu. Ndio maana nani Bakhresa si alipewa tuzo kwamba ni mlipa kodi wa hiari bora wa mwaka jana, mwaka huu si mwaka jana. Mlipa kodi, yani anaingiza hela nyingi, inamlazimu pia ndo awe mlipa kodi mkubwa. Kwa hiyo yeye anaweza kaingiza milioni 100 lakini serikali imechukua milioni 20. Ni uongo? Ukiweka tu vocha pale serikali huwa inachukua kiasi gani? Ni hela. Ukiweka vocha ya buku serikali si inachukua pasenti pale, wanakuwekea na mchanganuo. Sasa unadhani Voda wanalipa kiasi gani? Mfano ikiwa watu wamenunua vocha za milioni 100, serikali imechukua milioni ngapi? Na Bakhresa ni the same hivyo hivyo. Kwa unapokuwa na haya mabiashara makubwa, matumizi pia yanakuwa mengi. Ndio maana lazima uwe serious, ukomae. Kina Mo lazima wakomae. Yaani Mo anaweza kuwa na stress kuliko hata wewe. Nature ya biashara alizozishikilia. Umeelewa? Zinahitaji akili nyingi. Ukiyumba kidogo kwenye kodi huku unayumba. Kwa unakuta hela nyingi inaenda kwenye kodi, alafu faida inakuwa ndogo, na wale watu ambao mwajiri ni wengi, utawalipaje? Inakuwa ni changamoto. Umeelewa? Sasa hiyo ilikuwa ni kwenye peperushi, imetupeleka mpaka huko. Twende tukamalizie hapa. Tukamalizie njia zilizobaki. Njia zilizobaki ni njia ya online. Online. Ambapo hapa ndo ile ambayo wengi mojawapo mnaililia sana, kuboost au kulipia matangazo. Kwenye online njia ya kwanza ni njia ya kulipia matangazo. Uliwahi lipia tangazo blaza?
Kulipia matangazo.
Kulipia matangazo au sponsored ads. Kulipia matangazo au sponsored ads. Haya, hiyo njia ya kulipia matangazo ni hivi.
Wewe unaweka tangazo, unatengeneza tangazo zuri ambalo linasomeka vizuri, linaonekana vizuri, professional. Alafu hilo tangazo unalilipia mtandaoni, Instagram au Facebook, wakutafutie watu unaowataka wewe, umri unaotaka wewe, jinsia unayotaka wewe, au watu wako wapi na wana changamoto gani. Kitu ambacho wewe tukisema sasa hivi uende Kariakoo, utamjua mwenye vidonda vya tumbo? Utamjua mwenye bawasiri? Kwamba huyu ana kisukari huyu. Huwezi kujua. Ila mitandao ya kijamii inakuletea tu, huyu huwa anafuatilia sana wenye sukari, anaweza akawa nayo. Hebu wewe tangazo ili angalia. Wewe angalia ile tangazo, angalia. Ndio mitandao ya kijamii inafanya hivyo. Kwa hiyo inaangalia huyu huwa anafuatilia sana masuala ya uzazi. Okay. Tangazo la huyu tunalipeleka kwa huyu la uzazi. Ndio maana kila unapoweka tangazo watu wanakutafuta. Umeelewa? Hata kama ni wachache lazima wakutafute kwa sababu mitandao ndo kazi. Ilishasoma tabia ya kila mtu. Kwa hiyo hapa kila mtu mtandao wa kijamii unamjua tabia zake. Ikitokea mtu amelipia tangazo ambalo linahusu hizo tabia zako, utaliona tu. Hata kama sio tabia zako, ila huwa unafuatilia hicho kitu au huwa kwenye hicho kitu ukifika unashangaa kidogo kwa dakika kadhaa, lazima akuletee tangazo ambalo linahusu hicho kitu au posti nyingi ambazo zinahusu hicho kitu. Kwa hii njia ya kulipia matangazo ni njia ambayo inaweza ikakuletea wateja, wewe ukawa unafanya biashara bila stress. Inachohitaji ni kuwa na mtaji mkubwa wa matangazo. Huo mtaji mkubwa wa matangazo, uwe na uwezo wa kulipia tangazo at least la mwezi mzima. Ila ndo kuna wale wa kulipia wenzangu na mimi wa siku 2, 3, 4, 1, ngapi. Ila ukweli ni kwamba mtu atakayelipia tangazo la mwezi mzima, simu zitakavyoita nyingi, kuuza kwake hakuwezi kuwa sawa na mtu aliyeweka tangazo la siku 3 au 2. Wewe ulioweka la siku 3 utauza kwa pressure na stress kwamba mbona wanunue, wananiulizia tu. Ila kuna wale ambao tumeweka la mwezi mzima, hapa nakaa napiga kamdomo, hamna muda nakaa napiga simu kwa wateja, lakini nauza kuliko wewe, kwa sababu tangazo nimeweka la muda mrefu. Muda huu tu hapa nikisema naingia WhatsApp muda huu, nakuta tayari wapo walionitafuta, wapo lazima hawa hapa, si unaona? Muda huu tu hawa wako 1, 2, 3, 4, saa 8 mpaka saa 9, watu kama watano. Umeelewa? Sasa mitandao hii ya kijamii, wewe ukiweza kulipia matangazo ukaforce, ukaanza kwa kulipia ya siku 3, ukaja sijui ukiuza ukawa unalipia ya wiki, ukawa na force ukiuza unalipia ya wiki 2, ukawa unalipia hivyo bila kukata tamaa, utakuwa unaingiza hela nyingi. Utakuwa unaingiza hela nyingi kwa uhakika, sio kwa kubahatisha. Kwa hiyo usiogope huku mwanzo umeweka tangazo la siku 3 hujauza ukataka kukata tamaa ukaona biashara ni ngumu. Ni kawaida, umeweka tangazo la muda mfupi, changamoto ni wewe. Hela uliweka ndogo, itakiwa uweke la mwezi mzima au miezi miwili mitatu. Sasa tunafanyaje? Inabidi uanze la gharama ndogo, lakini usipouza haimaanishi biashara ni mbaya. Unaweka lingine. Hata kama hutauza kwenye matangazo matatu, hakikisha ukiuza kwenye tangazo la 4 linarudisha hela zako zote. Umeweka faida kubwa tu, ndo tunachokifanya. Kwa nikiweka tangazo la siku 5 sijauza. Nikiweka tena siku 5 sijauza. Nikiweka siku 5 nyingine nikauza, nitaweka faida ya kufidia yale matangazo mawili na hela ya kula. Mmeelewa hapo? Sasa hiyo ndo faida tunayoipata kwa sababu sisi huku yani bei tunapanga wenyewe, inakuwa rahisi wewe kutengeneza hela nyingi. Mmeelewa hapo? Hii njia kila mtu inatakiwa aifanye kwa userious kwa sababu ina hela nyingi. Ndio njia ambayo huu ndani wote ambao unaona tunauza sana kwa sababu ya hiyo. Umeelewa? Hauna hela za kulipia kwenye hii njia, tumia hizo njia nyingi. Ukipata kidogo njoo ulipie na huku endelea na hizo kama kawaida. Sisi tulikuwa tunafanya hivyo. Unafanya hizo ukiuza unakuja unalipia na huku unaendelea. Kwa hiyo haimaanishi kwamba mimi sasa hivi siwezi kugawa vipeperushi, nagawa kama kawaida. Si unaweka soko linakuwa kubwa. Kwa sababu mtu unayempa kipeperushi amekuona kabisa, mimi wa mtandaoni anijui. Ila kamdomo ndo katafanya aniamini au asiniamini.
Au akaunti yangu mashuhuda yale, ndio maana nawaambia posti shuhuda, posti delivery, posti nini, elimu, ili tu kuongeza imani, kwa sababu watu hawaamini watu wa mtandao. Sasa wewe nakupa kipeperushi, unaniona ni mimi hapa, unashindwa kuniamini. Umeelewa? Kwa wewe unakuwa pia una faida kubwa ya kuaminika, wewe ambaye umeenda direct. Mtu kimchekecha hapo hapo ananunua. Ndio maana mtu kimkomalia mtandaoni akija ofisini ni rahisi kununua sana. Kwa sababu ofisini anafika anakuta uko bize, una mambo mengi, una watu wengi. Na ukifika hutaki kumtetemekea, yeye ndio anatakiwa atetemeke. Kwa sababu akifika tu anakuta watu wengi hivi, hana amani. Amechanganyikiwa. Hiki chuo nini, watu wako bize. Anafika pale unamchekecha pale mbele. Hawa ni wakina nani? Naambia hawa wako field, ni vijana wangu hao. Nawasimamia. Naona hii balaa. Wengine hapo wagonjwa, wale kona ile au kona ile, wale kule wengine wana changamoto wananisubiri hapo. Kwa hiyo nikimalizana na wewe naendelea. Ataelezea shida yake haraka, atatoa hela, anaondoka. Umeelewa? Kwa hiyo njia ya online lazima uitumie sana, inafanya kazi sana. Wangapi amewahi itumia hapa? Mashuhuda hapa. Nani amewahi itumia? 1, 2, 3, 4. Wewe umewahi? 5. Au watano wamewahi. Hapa. Hapa ni lazima muitumie. Ina matokeo. Kikubwa ni uitumie kwa muendele. Mimi naitumia kila siku. Sawa? Kila siku. Ndio njia ambayo naitumia kila siku. Ila kuna vitu ambavyo lazima uvifanye kila siku, tutaviona hapa mwishoni. Hivyo pia mimi navifanya. Sawa? Kwa hiyo vipeperushi unaweza pia sasa ukampa mtu mwingine akaenda kugawa, au ukawapa watu wale mawakala wa M-Pesa wakawa wanagawa, mtu akija kutoa miamala anampa na kipeperushi. Lakini pia kuna bodaboda unaweza ukampa, kila akimpakia abiria ambaye anajua ni mtu mzima anaeleweka, anamwambia shika na hiki bwana, hawezi kukataa. Unaelewa? Lakini kuna walimu wanaweza kuwagawia watoto shuleni wakaenda kuwagawia wazazi wao. Lakini kuna wale wa kanisani au stima shemans nani, unaweza ukawapa kawa na vigawa bila shida yoyote. Issue ni kuishi vizuri na watu, kujua kuwatumia watu. Yaani wewe pesa yako ipo kwa watu. Kwa ni wewe. Hiyo issue ya vipeperushi tumemaliza. Mwenye swali, twende mbele. Sasa hapo kwenye kulipia matangazo tayari hiyo pia nimeimaliza, ambapo nilisema tangazo inabidi liwe la muda mrefu. Ila ya muda mfupi usiogope kuweka, kwa sababu yanaweza kukupa pia mteja. Kwa sababu mteja hatajua tangazo limekaa muda gani hewani, si ndio hivyo? Yeye analiona anachukua maamuzi. Sasa siku hiyo wewe limepita pita ndo limezunguka Buza kule, likaenda Chanika, likarudi sijui Kunduchi, tangazo lako likaenda Morogoro, limeshuka. Alafu kuna ambaye ameliweka limezunguka huko kote, tena likarudi Dar mjini, likaenda sijui wapi huko, limeenda Mbeya mjini, Mwanza wapi, huyo anauza. Kwa sababu linawakuta watu ambao wako vizuri. Umeelewa? Unapoliboost tangazo huwa haliendi sehemu. Ndio maana utashangaa kuna siku wanakuja watu wa Mwanza wengi. Kuna siku unashangaa watu wa Morogoro wengi. Kuna siku wanakuja watu wa Iringa wengi. Tangazo lako siku hiyo ndio lipo Iringa. Linaenda kwa wadaa kidogo, ila limebezi Iringa kule ndo limekomaa nao, linawasaka ambao wanafuatiliaga hiyo issue. Umeelewa? Kwani mpokelee kwanza nisimpokelee. Najua anataka kulipia huyo ili asija karibu ile rekodi. Sasa tunaenda kwenye njia nyingine ya kufanya content ambayo hii ni njia ngumu lakini rahisi sana, ambayo inaweza kukufanya usitumie hela yoyote. Ni njia ngumu lakini rahisi sana ambayo inaweza ikakufanya usitumie hela yoyote. Inaitwa kufanya content za kurekodi, ambayo hiyo wengi wanaiogopa na wameishindwa, lakini ni rahisi na ndio inafanya usitumie hela. Kufanya content za kurekodi za video, sio picha. Content za video za kurekodi. Nina rafiki zangu wengi ambao wanafanyaga tu kwa kuweka tu content zao mtandaoni, wanafanya PV zaidi ya 2000, wanaingiza zaidi ya milioni 5 kupitia tu video za kuweka huko, kwa sababu wanawapata wateja wengi wa nje ya nchi.
Ngoja nimalizie. Wanapata wateja wengi wa wapi? Wa nje ya nchi. Huko nje ya nchi ina maana watu wanapokuwa wanazipitia zile video, kuna nchi hazina wataalamu wengi wa afya. Hilo pia inabidi mjue. Mfano kama Kongo wapi hamna. Hawaamini kule, wengi matapeli. Kwa ndio maana kupata wateja wa Kongo ni rahisi. Zipo na nchi nyingine hazina watu kama sisi. Kwa hiyo sisi tuna soko kubwa. Mtu akiona tu video anashangaa. Kuna nchi hawafanyi haya mambo. Kwa akiona video yako anakucheki. Cha msingi huo unaeleweka. Kwa hiyo sasa wale kule uchumi, kwa sababu wengi wanakuwa huko juu, wewe ukitaja bei kubwa hawashtuki. Kwa sababu kama Kongo unawapa kwa dola, utaji hela ya Tanzania hawaijui. Wanakwambia hiyo hela kwa dola ni shilingi ngapi? Unataja dola nyingi anakubali. Lakini kumbe huko huku Bongo ni hela kubwa. Umeelewa hapo? Sasa atakayekuwa anarekodi video, anarekodi video anaposti sana, anarekodi video anaposti sana kila siku. Video 5 na kuendelea, huyu lazima awe tajiri haraka. Ila hizo video awe anazirekodi vizuri. Ndio maana sasa lazima uwe na mtu ambaye anakufuatilia maendeleo yako. Unaweza ukawa unaenda sana, kumbe badala ya kwenda unapotea. Au ukajua unaenda kumbe unarudi. Umeelewa? Sasa hii ni lazima uifanye kwa mwendelezo. Haihitaji kufanya siku moja tu kwamba umerekodi video 5 umelala. Unafanya kila siku kwa mwendelezo. Kama ndo unaanza ni siku 90 unaweka. Lazima upate matokeo siku 90. Hujapata matokeo njoo hapa. Siku ngapi? 90. Kila siku unarekodi video kuanzia 5 na kuendelea unaposti. Haijalishi ni za delivery, sijui ni za shuhuda, ni za elimu, changanya. Vyote lazima viwepo. Utakapofanya hivyo kwa mwendelezo lazima upate hela. Lazima upate nini? Hela. Kwa hiyo ni njia ambayo utaitumia. TikTok inafanya kazi sana. TikTok inafanya kazi sana. Mimi ni shuhuda. Nimefungua akaunti, nimefanyia kazi siku 30, kuna wateja nishawauzia mwezi uliopita, lakini kuna wengine ambao wanaendelea kuweka ahadi kwa kurekodi ambapo situmie hela yoyote. Ngoja kwanza. Situmie hela yoyote. Nataka nimalize ili isiwe ndefu. Sasa kwa unaweza ukatumia Facebook au ukatumia Instagram, lakini TikTok ndo zinatembea sana. Kwa ukisha posti kule TikTok, zile video unachukua unaposti kwenye Instagram zikiwa tayari zimejisave kutoka TikTok, kama umeweka na ka sound track kila kitu, ndo unaposti kwenye Facebook, unaposti Instagram inaenda TikTok, inaenda wapi? Unaposti Instagram inaenda Facebook automatic, si ndio hivyo? Na uko ushaunganisha. Sasa kuna vitu vya kufanya, hiyo njia tushaimaliza. Kuna vitu vya kufanya kila siku, vya kufanya kila siku. Vya kufanya kila siku ambapo ndo tunaishia hapo. Kila siku inatakiwa uposti status asubuhi. Eiza, kila siku unatakiwa kuposti kwenye status yako asubuhi. Elimu, shuhuda, bidhaa na kuendelea. Elimu, shuhuda, bidhaa, kuendelea. Kila siku kwenye status. Kila siku asubuhi. Wangapi hapa mmeposti status leo? Mlio posti status leo kwa uaminifu mkono juu. Moja. Kwa uaminifu, kwa sababu naenda kuangalia. Moja. Naenda kuangalia ulichokiposti. Nyosha vizuri. 1, 2, 3, 4, 5. Naelewa huyu anajikuna. Sawa. Status kila siku asubuhi posti. Sasa hawa wote hawajaposti, tuwasikitikie kidogo. Imetosha. Wana njaa, msiwasikitikie sana. Sasa ni lazima status ni duka la bure ambalo huhitaji kutumia hela yoyote. Duka ni lazima lifunguliwe kila siku. Unatumia gharama gani kuposti status? Si ni bure au? Sasa kwa nini usifungue hilo duka la bure? Watu wananunua kitu wanachokiona mara kwa mara. Watu wanamwamini yule ambaye wanamuona mara kwa mara anaongelea hicho kitu. Hivi sasa hivi Doto Magari akisema anakuuzia gari, utasema hili gari litakuwa la uongo? Ameshaongea sana. Umeelewa? Ameshakuwa mpaka maarufu kwa kuongelea magari. Anafanya na vitu vingine. Leo akikwambia kuhusu gari lazima ununue. Umeelewa hapo? Leo hii Diamond akikwambia wewe nataka nikuandikie wimbo uimbe, Utamwamini. Lakini kuna mtu hapa anaitwa Deo, tunamjua sio msanii, akisema tuandikie wimbo tunakubali. Wimbo gani? Wewe. Kila mtu anakataa. Kwa sababu yule tumemwona akifanya mara kwa mara, tumetengeneza imani kwamba anaweza. Lakini kumbe usikute huyo Diamond anaandikiwaga nyimbo. Sasa ni hivyo hivyo wewe kwenye afya, watu wanatakiwa wakuone kila siku. Umeelewa? Kwa hiyo hakikisha unaonekana machoni pa watu kila siku. Weka status, hauingii gharama yoyote. Hauna cha kuposti, ingia chukua kwenye akaunti za watu, post status. Posti vitu vinavyohusu afya. Usiposti mavitu magumu magumu tu, siku nyingine unaweka kitu kakuchekesha kidogo, weka na mambo ya afya. Usiposti tu unatishia tu watu, madhara tu, madhara tu. Wanaacha kufuatilia hiyo status gani. Ukipitia status yake yeye ni kutishia tu. Usipotibu sukari unakatwa mguu. Huyo mtu unapitia status yake ya nini? Wewe una sukari. Umeelewa?
Ndio.
Usitishie sana. Wengine weka shuhuda, watu wanashukuru, weka watu wanacheka nini, unakuja unaweka na vya kutishia. Unatishia kidogo, unachekesha kidogo, unabaki katikati. Mtu anapata kamoyo kidogo kakufuatilia. Kwa hiyo fanya hivyo kwenye status yako kila siku asubuhi post. Kila siku asubuhi. Posti ni 3 mpaka 5 kila siku. 3 mpaka 5. 3 mpaka ngapi? Kila siku asubuhi. Changanya pale leo delivery nini nini, blaza post. Umekuja ofisini, bando lipo. Status ya uposti, unarudi nyumbani, kumbuka umetumia nauli, yani siku ndo imeisha. Na duka hukufungua toka asubuhi. Sasa fungua duka lako la status, hilo ni la bure, fungua pale. Sawa? Kila siku asubuhi fungua. Njia nyingine, hiyo njia ya status huwa inakutengenezea wateja ambao wamenyooka vibaya mno kama hujui. Ndio maana tunakukomalia save namba za wale wote wanaokutafuta, washauri au waambie na wao wa save namba yako.
Tafuta.
Alafu nawaambia kuna elimu huwa natoa kwenye status. Kwa hiyo kama utasave namba utakuwa unapitia unapata elimu. Huwa natoa mbinu mbalimbali za kutibu ukiwa nyumbani kwako. Mtu lazima asave namba. Kwa utakapokuwa na post status unapata watu. Unajua huwa unadili sana na bawasiri, usiposti sana kisukari utapata wateja. Kwa sababu wengi waliokutafuta ni wa bawasiri. Weka bawasiri, vidonda vya tumbo, kukosa choo, maumivu, sijui nini, weka. Na mara nyingine ndo unachanganya kidogo na hivyo vingine. Umeelewa?
Ndio.
Lakini usiogope kuposti bidhaa, usiogope kuposti nini? Ukiposti bidhaa unaweza ukapata hela muda huo huo. Mtu anakwambia anahitaji. Kwa unaposti bidhaa ambayo ina maelezo pale. Unaweza ukaficha tu jina la bidhaa au jina la kampuni, unaficha pale ili asitafute kwingine, anunue kwako wewe. Pale unaweka pale tiba ya uhakika, unaandika pale, unakoleza yale maneno, anaiziba ile jina pale la kampuni au dawa. Alafu maelezo ya dawa pale ndio unaweka. Sasa hizo posti zenye maelezo ya dawa zipo Instagram. Zipo nyingi sana kwenye Instagram kule unachukua. Kuna account inaitwa BF Suma Tiba. BF Suma underscore Tiba unachukua kule. Unakuwa unachukua pale, ina posti kama 3000 si 4000. Hiyo BF Suma Tiba unachukua pale, unaposti status. Bidhaa zimeelezewa vizuri kabisa. Kwa hiyo unaweza ukawa wewe hautumii nguvu na unauza, watu wanashangaa unafanyaje? Umeelewa? Ehe, lakini lazima uwe na group lako la afya ambalo unaposti kila siku, aidha asubuhi au jioni. Kitu kingine ambacho lazima ufanye, lazima uwe na group la afya ambalo unaposti kila siku asubuhi au jioni. Kila siku. Sasa uzuri ni kwamba kile kile ulichokiposti status unaweza ukaposti na kwenye group. Ukakiposti na Instagram, ukakiposti na Facebook, sio na wapi, hicho hicho unaweza. Unatega kote, hayo ni masoko ya bure. Umeelewa? Kuposti kwenye group lako kila siku. Unakuwa na ratiba kabisa maalum. Watu wanajua kila siku saa 2 dokta huwa anatuma elimu, kwa hiyo wanajiposition hivyo, na wao wanajua ikifika saa 2 kuna elimu anatuma. Usitume leo mchana, kesho asubuhi, kesho kutwa mara usiku, mara saa 7 usiku. Watu wanaacha kufuatilia. Posti kila siku, weka muda maalum, kama kila siku saa 2 wewe ni pap. Ndio maana Wasafi Media sijui Clouds nani hawaposti tu kwa kukurupuka kwamba sasa hivi nimeona fulani ana trend ni post. Wana mida.
Umeelewa? Tutakuwa tunaposti saa fulani, saa fulani, saa fulani. Kila baada ya lisali moja tutakuwa tunaposti. Kwa wanakusanya taarifa, wanachambua vizuri, baada ya lisali moja wanaposti. Baada ya masaa mawili wanaposti, wanaweka ratiba. Na zile akaunti zao zinakuwa haraka kwa sababu wanaposti kwa ratiba. Mtu ambaye haposti kwa ratiba, akaunti kutembea pia inakuwa ni changamoto. Sasa hii kwa sababu nazungumzia ni kwenye group, fanya hivyo, posti kwenye group, posti shuhuda. Shuhuda ziwe nyingi kwenye group, watu kwa sababu mle hawakujui, wanataka wakuamini. Posti shuhuda, fungua group mara moja, watu waulize maswali, baadaye unalifunga unaendelea. Mjuaji unamtoa haraka, usiogope watu kuleft, ni kawaida. Unaelewa? Na kanisa tu watu wanaacha, group lako ndo watu wasileft. Yaani kanisa tu mtu anaacha, group lako asileft. Umeelewa? Kwa utakuwa na hadi watu wengine watakuwa na left kama kawaida. Kuna watu wana change dini, anatoka kuwa Muislamu anakuwa Mkristo. Sio ni sawa na mtu aliye left hapo? Haina shida, unaleta wengine. Ndio maana makanisa kila siku anakaribisha. Jamani, kuna mgeni ametutembelea leo, tunaomba anyoshe mkono. Punga mkono popote ulipo, tuwapokee wageni kwa mazito matatu. Wageni, tunataka wageni. Ndio kila kitu. Unapata watu wapya, wanakuja na tabia mpya, ujuzi mpya. Kanisa linakuwa, unapata waimbaji, vipaji, msikiti unapata watu mashehe pale. Sasa na wewe kwenye group lako ongeza watu wapya, utapata wateja wanaojielewa, wenye hela au wachovu ulionao mwaka mzima. Usiwategemee, weka wengi. Aya, posti kwenye mitandao yako ya kijamii kila siku. Kila siku mitandao yako ya kijamii, kila siku posti. Kila siku posti. Kila siku posti. Kila siku. Kuna wateja ambao utawapata bila wewe kulipia matangazo wapo. Mimi na downline yupo Arusha kule. Hajawahi lipia tangazo. Anapostigi posti kwa siku posti 5 mpaka 10. Ameposti posti nyingi kiasi kwamba ameanza kupata wateja. Anakuta tu watu wanampigia simu, niliona tangazo lako Facebook. Ila ni posti zile zile, watu wanapiga simu. Anauza. Alivyogundua hivyo, kila nikimwambia alipie tangazo, kwani ananielewa? Anakomaa tu kuposti. Ana wateja amewauzia huku dawa, wengine nimemsaidia. Umeelewa? Fanya hivyo, hiyo inalipa. Haya. Matangazo ya kulipia inatakiwa ni kitu ambacho ukifanye ni cha lazima. Yaani hivi ni hivyo vitaja hapa ni vya lazima kwa mtu ambaye anataka kuuza. Lakini kama hutaki kuuza, wewe lala tu. Fika ofisini, endelea kuchat na mpenzi wako. Tumia bando hapa free. Tumia. Ndio maana sasa hivi nimewakomalia mtoe hata 5,000 kidogo, kaume kalo hata kidogo. Umeelewa? Wewe fika hapa zurula tu mtandaoni unavyojua wewe, haina shida. Tutakutana. Baada ya miezi mitatu mingapi, wenzako pale wanakuwa na matokeo makubwa, wewe huna cha kuonyesha kwa sababu ulikuwa ufanyii kazi chochote. Kwa hiyo usitarajie kwamba kuna mafunzo ambayo yatakuja ndio yatakutoa wewe ulipo. Kwamba kuna mafunzo fulani ya siri utayapata ndio yakufanya upate matokeo, hayapo. Ni vitu hivi hivi ndio wote tunavifanya, ila tunatofautiana tunavifanya wapi na kwa nani na kwa muda gani na kwa kiasi gani, kwa bidii gani. Umeelewa hapo? Kwa hiyo usiogope kumuona mtu anauza anaingiza hela nyingi hapa, na wewe unaweza ukiamua leo leo. Amua tu. Fanyia kazi haya haya. Umeelewa? Haya, issue nyingine, kama kuna wateja waliwahi kukutafuta au wanakutafuta, lazima wewe umetenga muda wa kupiga simu kila siku. Unapiga simu. Unapiga simu, unawajulia hali, unafuatilia walioweka ahadi, unapiga simu. Usichat sana na wateja, piga simu. Ukipiga simu inaongeza imani. Hicho kitu fanya kila siku. Lakini kuna wale watu ambao unatakiwa watumie elimu inbox, wale ambao wako serious. Kuna wateja wale ambao wanaweka ahadi ambayo inakaribia kuwa hela. Anakwambia Ijumaa nitakucheki, Jumatatu nitakucheki, Jumapili nipigie simu. Hao watu watumie elimu inbox kabla ya hiyo siku, watumie elimu. Ana bawasiri, mwandikie pale njia za kupunguza tatizo la bawasiri ukiwa nyumbani kwako. Unaingia ChatGPT, unachukua ile elimu, unamtumia. Naona huyu ananijali. Unadhani atawakumbuka wale ambao waliona tu matangazo afu umemkaushia tu? Anakuja kwako, anaamini wewe unaweza ukamtibu. Hiyo ni njia ya kumfanya mtu ambaye kawatafuta watu wengi anunue kwako we. Nilikuwa na mteja ambaye sasa nina ushuhuda. Mteja ambaye Alitutafuta humu watu zaidi ya 10 ofisi. Alinitafuta mimi, kamtafuta kijana mmoja kule, kamtafuta mwingine, kamtafuta kiongozi Obedi, kamtafuta huyu bwana, huyu Mr. Deo ambaye anisikii, kamtafuta naye, kawatafuta na wengine wote. Yule mteja aliyokutumia dawa, alikutumiaga picha za dawa wa maini. Blaza alinunua. Alinunua. Ulimfanyaje?
Lakini sio kublock, kumkopesha.
Ah, ulimremove. Sasa yule mimi sikumwadi hata kwenye group. Yaani muda anakutafuta wewe, mimi alishanitafuta. Kawatafuta huko watu kibao. Sasa mimi nilimuini vipi? Mimi nilikuwa namtumia elimu yule. Alafu mimi sikumbembeleza. Umeelewa? Alikuwa akinijibu na mjibu ovyo. Sijamaanisha kwamba wewe unawajibu watu ovyo. Ila alikuwa anakuja na taarifa ambazo ametoa kwa hawa wengine. Anakuambia mbona nasikia virutubisho havitibu. Umeelewa? Ah, mbona hizi dawa nasikia hizi hazifanyi kazi vizuri. Mimi hapa hapo namuwashia moto. Alokuambia hazitibu ni nani? Kama amekwambia hazitibu hazijamtibu yeye. Kuna watu ambao zimewatibu, lakini kuna mbinu za siri ambazo hapo hao watu hawakupewa. Hayo yote umeambiwa? Hapana. Hizo mbinu za siri ndo zipi? Ananiuliza. Ambia siwezi nikakupa kama hujaingia kwenye program. Lazima ulipie program nikusaidie nikupe na hizo mbinu za siri. Hayo wewe ulimwambia?
Alikuwa yeye
Achana na alikuwa, swali limeeleweka. Achana na alikuwa. Swali limeeleweka kabisa na wengine huko. Sasa ina maana wewe ili uweze kumuwini mtu lazima ujitofautishe na wengi. Cha kwanza usimbembeleze mteja. Cha pili, mteja akija kiujuaji mtengenezee mazingira kuto kuonekana unambembeleza. Mfokee ila kiujanja. Ananunua. Yule jamaa amenunua siku tukiwa kule Ikwiriri, tupo kule ananibembeleza blaza. Tukiwa kule mnaogelea mimi nauza. Umeelewa vizuri? Kanunua kwangu, kalipia. Umeelewa? Hapo kisha tafuta watu 10. Ukienda kwenye simu ya kiongozi Obedi pale unaona simu si ya nani, zile dawa alizitoa kwa downline na mmoja nani si yule alimtumia, ndo alimtumia zile picha. Kwa hiyo katafuta watu zaidi ya ngapi? Zaidi ya 10.
aliniuliza mmoja, hivi unamjua Dr. Rock? Dr. Rock Obedi, Obedi ndio Dr. Rock. Nilikuwa sijamjua kipindi hicho, kwamba mimi sijajua kama huyu jamaa.
Ndo nani Dr. Rock? Ndo kiongozi Obedi.
Hivi unamjua Dr. Rock?
Ehe.
Nikamwambia nani? Nikamwambia unamzungumziaje? Akasema huyu Dr. Rock namfuatilia sana. Sasa mimi ikabidi jamaa mmoja alikuwa nimekaa naye ambaye tumekuja pamoja, akaniambia Dr. Rock si ni ya Obedi. Sasa nikasema hebu ngoja kwanza nikasearch. Niende kuangalia kama ni Obedi. Akaniuliza unamfahamu huyu?
Ndio.
Mimi alivyoniuliza yule swali nilimjua kama ni Obedi, nikamwambia ndio namfahamu, yuko sehemu moja. Umeona?
Ikawa imeishia hapo.
Akaniambia sasa huyu ni huyu jamaa hivi kweli anafanya kitu kweli?
Sasa unadhani kwa nini anakuuliza hivyo? Huyo mtu anamuona mara nyingi. Anamuona mara nyingi anakiongelea hicho kitu. Kwa hiyo amemwamini. Imebaki kidogo akanunua. Sasa anaanza kutafuta taarifa tu kujazilizia ili afanye maamuzi. Umeelewa? Sio kwamba alikuwa anakuuliza kwa ubaya, ila anataka aconfirm. Akuulize wewe, akamuulize mwingine, alafu baadaye ndo anunue. Hiyo ni faida ya kuonekana sana. Ina maana kiongozi Obedi anaposti sana, anaonekana sana, yeye lazima aaminike. Mimi naposti sana, lazima niaminike. Umeelewa? Ndio iko hivyo. Kwa hiyo achana na stori za huyo mteja, tupo darasani. Hiyo ilikuwa ni mfano. Huo ulikuwa ni mfano. Tunaendelea. Hao watu lazima watumie elimu inbox. Watumie elimu. Umeelewa? Namtumia elimu kwa wiki mara 2 au mara 3, unatuma. Wanakuelewa, baadaye wanakuja kufanya manunuzi. Umeelewa? Lakini unatakiwa uwe una save namba za wateja, ndo jambo la mwisho. Una save namba za wateja, unawaadi kwenye grupu ili pia waongezeke kwenye idadi ya watu ambao watakuwa wanatazama status zako. Kila mteja akikutafuta, hatua ya kwanza ni kusave namba ya.
Haijalishi amekujibu vibaya au vizuri, we save, mwambie naye asave, endelea. Hao ni wateja wa baadaye. Kwa hivyo vitu vifanye kila siku, utaona hivi mambo yanakuwa rahisi. Haya maswali sasa nimemaliza.